Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Wakati bado ukiwa kuna sekeseke la football Senzo Mbatha kuondoka katika klabu ya Simba na kuhamia katika klabu ya Yanga, da Young African Wanajangwani. Sasa na pia kama nakumbuka pia ile siku ya wananchi, wiki ya wananchi, ndo Senzo aliweza kutambulishwa rasmi kama mshauri wa klabu hiyo hapo. And of course Senzo ameanza kazi yake mapema tu baada ya kutambulishwa, lakini leo hii hapa Simba wamemteua au wamemchagua CEO mpya ambaye kwa kibongobongo anakuwa ni CEO wa kwanza kuwa katika klabu yoyote ile kwa zile klabu ambazo zinashiriki ligi kuu hapa Tanzania bara. Huyu hapa anaitwa Barbara Gonzalez akiwa ni kama CEO mpya wa klabu ya Simba. Sasa nikupe tu wasifu mdogo ambao unaweza ukakufanya wewe hapo ukamjua Barbara Gonzalez ni nani na amewezaje kufika pale katika klabu ya Simba na kuwa CEO by the way, na Mo kumwamini mwanamke na kumpa CEO ilikuwa vipi? Jina lake rasmi anaitwa Barbara Gonzalez. Wasifu wake kwa ufupi sasa ni huu hapa huu. Ameshawahi kuwa mkuu wa taasisi ya Modewji, Mo Dewji Foundation, lakini pia 2016 mwezi wa Aprili alijiunga na taasisi ya Modewji iliyojishughulisha na maendeleo ya jamii ya Watanzania kupitia afya na elimu. Ameshawahi pia kuwa mshauri mkuu consultant shirika la Deoltile kwa miaka miwili, mshauri pia consultant katika shirika la VSO London huko, lakini pia elimu yake kwa ufupi ni masters katika development management. Chuo amesomea pia London School of Economics and Political Science Uingereza, lakini pia na bachelor ya Economics and Political Science, lakini pia amesomea hiyo bachelor yake ni huko Manhattanville College, New York, Marekani. Kazi ndani ya Simba pia ameshawahi kufanya, kwa sababu amefanya kazi za kuelekea mabadiliko ya kimfumo ndani ya Simba na nyinginezo kwa miaka mitatu. Amefanya kazi ya utendaji CEO akikaimu nafasi ya Senzo kwa mwezi mmoja. Kwa kipindi hichi hapa ambacho Senzo ameondoka, Barbara ndio alikuwa CEO mpya. Lakini sasa tujiulize, unaweza ukamfananisha Barbara na nani? Chelsea kuna mtu anaitwa Marina Granovskaia. Huyu hapa ni mu Asia by the way, kwa mujibu wa jarida la Forbes mwaka 2018 anashika nafasi ya 5 kwenye orodha ya wanawake wenye nguvu katika michezo, ukiachana na wale ambao wanashiriki moja kwa moja katika michezo hiyo, hapo namaanisha washiriki direct. Marina ni sporting director wa Chelsea. Kabla ya hapo mwaka 1997 alikuwa msaidizi wa bodi ya Roman Abramovich katika kampuni ya mafuta ya Sibneft. Abramovich alivyoinunua Chelsea mwaka 2003, Marina alihamia London na taratibu akaanza kuhusishwa kwenye biashara mbalimbali za klabu hiyo. Ni mchapakazi haswa, si ajabu kusikia akiitwa Iron Lady kama jina lake la utani. Maria ni roho ya bosi wa Chelsea katika biashara zake. Alianza naye kwenye madili ya mafuta, sasa anamtumia pia kwenye dili za usajili pale Stamford Bridge. Hakuwa na uzoefu wowote katika soka, lakini akili, ubunifu na uwezo wake wa kibiashara umemfanya leo hii awe mastermind wa Chelsea. Nimeliota hii pia kwa mwenyekiti wa bodi ya Simba bilionea Mohamed Dewji. Leo amemteua Barbara kuwa CEO wa Simba. Kabla Barbara alikuwa msaidizi wake kama Marina tulivyokuwa kwa Abramovich. Anaandika moja kati ya wachambuzi wakubwa wa mpira hapa Tanzania, Ali Kamwe. Inaonyesha Mo anamwamini sana Barbara. Anajua nyuma ya kivuli chake anatembea na mtu makini kiasi gani. Kama Barbara aliweza kumsaidia Mo kuwa na mafanikio kwenye baadhi ya biashara zake, why ashindwe kuleta mafanikio katika klabu ya Simba? Uzoefu kwa sasa, ukizungumzia swala la uzoefu basi utakuwa unazungumzia kwa sasa makamu mwenyekiti wa bodi ya Simba ni Salim. Try again man, ni mtu wa mpira, ni mtendaji mzuri pia. Huyu anaweza kusimama kuwa mwakilishi wa Simba kwenye eneo hilo. Barbara akianza kutafuta njia za kibiashara. Mo anataka kuwekeza Simba, hana nia ya kutoa fedha ili atupe, anataka atoe fedha ili izunguke na iwe yenye faida kwa klabu na kwake kwa ujumla. Barbara ni mtu sahihi kwake, ni mtu sahihi pia kwa mabadiliko ya Simba. Kikubwa aaminike tu. Kama ambavyo wabongo tunakuwa tunachukua muda mrefu sana kuamini watu, basi Barbara pia inatakiwa aaminike. Mabadiliko ya kweli ya soka letu yanahitaji mawazo ya wasomi. Tusiwanyime nafasi kwa kigezo cha uzoefu wala kwa kigezo cha jinsia. Hawa tunaowaita wazoefu sijui wa mpira ndio wameidumaza klabu zetu za mpira wetu kwa ujumla. Huyu hapa ni Ali Kamwe akiwa anaandika wasifu wa Barbara Gonzalez ambaye yeye leo hii kateuliwa kuwa CEO wa klabu ya Simba akikaimu nafasi ya Football Senzo ambaye aliondoka miezi kadhaa iliyopita baada ya kujiuzulu, lakini day after baada ya kujiuzulu akatangaza kujiunga na klabu ya Yanga. Wanajangwani,